Ya uingiaji wa wageni kwa mwaka imeongezeka ambapo jumla ya wageni 638,498 waliingia nchini kwa mwaka 2023 ikilinganishwa na wageni 548,503 waliingia nchini kwa mwaka 2022 ambapo sawa na ongezeko la asilimia 16.4. Hayo yameelezwa na mkuu wa divisheni ya takwimu za utoaji huduma kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Bakari Hamis Kondo, ambapo amefafanua kuwa bara la Ulaya limeonyesha kuwa na wageni wengi zaidi ambapo jumla ya wageni 392,907 waliingia nchini kutoka bara la Ulaya sawa na asilimia 71.6, ikifuatiwa na bara la Afrika kwa kuleta wageni 72,814 sawa na asilimia 13.3 ya wageni wote wa mwaka 2023.
Takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wageni 70,186 waliingia Zanzibar kwa mwezi wa Disemba mwaka 2023. Idadi hii ikilinganishwa na wageni 66,720 ambao waliingia nchini kwa mwezi wa Disemba mwaka jana au mwaka 2022 inaonyesha kuwa kuna ongezeko la asilimia 5.2. Aidha, ukilinganisha na wageni walioingia mwezi wa Novemba mwaka 2023 ambao walikuwa ni wageni 57,296, basi pia inaonyesha ongezeko la asilimia 22.5. Tukija kuangalia, kama tunavyoelewa, wageni wanaingia Zanzibar kutoka mabara tofauti. Kwa hivyo takwimu zinaonyesha kuwa bara la Ulaya bado linaendelea kutawala utalii wa Zanzibar. Jumla ya wageni 50,761 waliingia Zanzibar kutoka bara la Ulaya, ambao ni sawa na asilimia 72.3 ya wageni wote ambao waliingia Zanzibar kwa mwezi wa Disemba, ambao kwa lugha rahisi tunaweza kusema kwa kila wageni 10 ambao waliingia Zanzibar kwa mwezi wa Disemba, wageni 7 walikuwa wanatokea bara la Ulaya na wageni 3 walikuwa wanatoka kwenye mabara mengine. Lakini bara la Afrika haliko nyuma, lilikuwa ni la pili ambalo liliingiza jumla ya wageni 11,588 ambao ni sawa na asilimia 16.5 ya jumla ya wageni wote walioingia Zanzibar kwa mwezi wa Disemba mwaka 2023.
Aidha, amefafanua kuwa kwa nchi tano zilizoongoza kuleta wageni nchini, nchi ya Ufaransa imeingiza wageni 68,487 ikifuatiwa na Polish imeingiza wageni 44,462, Ujerumani 43,928, Italia 36,928 ikifuatiwa na Uingereza.
Tukija kwa upande wa wageni walioingia Zanzibar kwa nchi tano zilizoongoza, tunaona kwa mwaka kule tuliona kwenye mwezi wa Disemba wageni kutoka Italy waliongoza, lakini tukija kwa mwaka mzima tumeona hapa nchi ya Ufaransa imeongoza kwa kuleta wageni ambayo ilileta jumla ya wageni 68,487. Tofauti na tulivyozoea miaka mingi iliyopita, soko kubwa la wageni wa Zanzibar lilikuwa ni wageni kutoka nchini Italia, lakini sasa hivi tumeona kuna nchi zimeibuka, zimeanza kuipiku Italy. Lakini hii ilifuatiwa na wageni kutoka nchini Poland ambao walikuwa ni 44,462 sawa na asilimia 8.1 ya wageni wote walioingia kwa mwaka 2023, na Ujerumani ilikuwa ni nchi ya tatu ambayo iliingiza wageni 43,634 sawa na asilimia 8.0. Lakini nchi ya Italia ambayo tumezoea siku zote inakuwa ni ya mwanzo, imekuwa ni ya nne ambayo iliingiza jumla ya wageni 36,928 ambayo ni sawa na asilimia 6.7. Na ya tano ilikuwa ni nchi ya Uingereza ambayo iliingiza jumla ya wageni 30,562 sawa na asilimia 5.6.
Naye mkurugenzi masoko kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Rahma Mohamed Sanya, na afisa uhusiano kutoka idara ya uhamiaji Sharif Bakari Sharif wameeleza kuwa watahakikisha wameandaa mikakati mbalimbali na kuhakikisha utalii unakuwa ni swala endelevu kwa kuongeza ruti za ndege za utalii na kuhakikisha kuongeza siku za kukaa Zanzibar pamoja na kurahisisha huduma za kuingia nchini kupitia online ili kukuza Cha utalii nchini.
Na watu wengi katika kusafiri walikuwa hawapendi changamoto za zile stop over, unasimama sehemu masaa 8, unasimama masaa 9. Kwa hiyo sasa hivi tumeona kwamba hii ni changamoto kubwa. Tuko katika mazungumzo. Mwaka jana tulipokwenda ITB Berlin, Germany, kwenye maonesho, tulipata fursa ya kuzungumza na watu wa Portugal, ndege yao kuja Zanzibar, Iberia pia ndege yao kuleta Zanzibar, na hata Royal Air Maroc ya Afrika. Na walituhakikishia kwamba watayabeba, wataenda kuyafanyia kazi, na tumeona kwamba mwaka huu Portugal imeanza, ilikuja direct flight chartered, ikuja kujaribu soko, na hivi karibuni wametuletea invitation kwamba wameona soko limepick na wametualika twende tukafanye roadshow Portugal. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba hivi vitu vinahitajika kufanyika. Ndege ya Iberia pia imekubali.
Kwani hawa ambao wanaingia hapa nchini bado wanahitaji huduma. Kwa vile vile tumeweka ongezeko maalum kwenye kuwahudumia wageni ambao sasa wanahudumia wageni wenzao. Ni kwamba kumekuwa na sekta hizo za mahoteli, sekta za utembezaji wa watalii pamoja na maeneo mbalimbali, ambapo ili mtalii aweze kuhudumiwa vizuri, tunajua kwamba kuna watoa huduma wa ndani, lakini pia tunaelewa kwamba kuna watoa huduma wa nje, wa kigeni. Kwa kwenye eneo la uingiaji tumeweka mazingira mazuri ambao sasa mgeni anaweza kuingia kwa haraka, anaweza kufanya malipo kwa haraka. Na kwenye eneo hili kwamba kuna huduma yetu ile ya e-visa ambayo tunaomba wenzetu wa utalii wanapokwenda kwenye matamasha hayo mbalimbali, wangetumia nafasi vile vile kutangazia huduma hii ya e-visa katika msingi ya kwamba mgeni anavyoomba e-visa anaweza kuomba mahala popote alipo, wakati wote alipo, akasubmit vielelezo vyake, akafanya malipo na tukaweza kumpatia huduma hii ya e-visa kule aliko.
Wakitoa ushauri kwa mamlaka husika, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Taifa SUZA Estela Ngoma Hassan na Chami Chamicha kutoka BOT wamesema ni vyema kuandaa mikakati maalum ya kuzidisha ongezeko la vivutio nchini ili kuongeza uingiaji wa wageni kutoka nchi mbalimbali kwa kukuza pato la taifa.
Africans can also bring in a lot of money. Alafu nao ni utalii mkubwa ambao tunaweza tukafanya hapa hapa Afrika na wao tuwa encourage kuja huku. Mostly ninachoona ni kwamba tumeconcentrate ku encourage Europeans kuja huku, ndio maana asilimia 70, sijui 70 au 80 they are from Europe. Lakini even from Europe kuna wale ambao tunao ambao wanakuja less than 1%. Je, kwenye nchi zao wale pia hatutakiwi kuweka mkazo kwamba na wao waje kwa wingi? Sasa hiyo ni kazi nitawachia bodi ya utalii, that is not for me to do. But MICE tourism hiyo ni very important, tunatakiwa to concentrate on that kwa sababu tunatakiwa tuwe ni center ya meetings, center ya exhibitions, center ya conferences na center ya entertainments, all sorts of entertainments. Zanzibar itself, ile jina peke yake inajiuza. Kwa hiyo sasa it is up to us to sell it to the height that we want it to be.
Ukiangalia asilimia 83.3 wanakuja watalii ambao wana miaka kati ya 15 mpaka 64. Ukiangalia hapo maana wengi hao ni consumers. Sio watu watakuja kulala, watataka kutembea, watataka kuwa entertained. Maana tukizidi kuongeza vivutio vya wao wakija hapa kufanya, maana wata consume zaidi. Kwa sababu sote hawa tunaona maana hapo kama 15 mpaka 64, maana kati ya 20 na nini, maana wako wengi zaidi hapo. Maana hao wakija wanataka kuwa entertained, wanataka kuenjoy zaidi, kutembea zaidi, hata siku zao za kuishi hapa zitaongezeka. Kwa hiyo tuendelee kuweka vivutio vya uchumi, vivutio vya kuwavutia zaidi. Sasa entertainment kama wanavyofanya wenzetu kwa wengine. Mtalii akienda sehemu anakuwa na enjoy na vitu vingi, sio beach peke yake, lakini kuna vitu vile vinafanyika. Tukijifunza kwa wenzetu Brazil ambao wenyewe na beach tourism, Barcelona na beach tourism, kuna entertainment nyingi sana kwenye beach na nje ya beach. Kwa hili soko ambalo tunalo la watu 10 ambao ndo wengi, asilimia 83, hawa tukiweza kuwa entertain zaidi wataongezeka zaidi na tutaona raia yake.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.